Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Kukutana wote hapa na ni kitu kizuri. Mwaka umekuwa mrefu uliopita, lakini mwaka huu pia tumeweza kufika salama, so ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pia tushukuru au napenda kutoa pongezi nyingi na kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita, lakini pia pongezi nyingi kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu kwa sababu tunaona sanaa yetu inazidi kukua. You can see now sasa tunaanza kuona yale matunda ya mziki wetu. Ukiangalia juzi tumetoka kuzindua rasmi Miraba kwa wasanii, imekuwa ni kilio cha muda mrefu sana. So sasa hivi wasanii watunufaika kupitia kazi zao. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita, lakini pia kurudisha heshima ya tuzo Tanzania kwa sababu tumekuwa tunafanya kazi kubwa sisi kama wasanii, lakini tupati ile amsha ambayo itatufanya tuweze kuleta competition. Sana sana tunaishia tu kupigana pigana majungu, lakini kunapokuwa kuna kitu cha ku profit au kukuletea heshima ambayo itaweza kubaki, basi nadhani tutaweza kuleta changamoto nzuri na tutaweza kufanya kazi kwa bidii. So nadhani hiyo pia tuweze kuwapongeza serikali. Dhumuni pia la kuwepo hapa, kama mlivyosikia, Mr. Cadet ni mtu ambaye ana deal na fashion, ni mtu ambaye ana deal na mavazi na kila kitu na ana maduka mengi sana. So wakati nani approach, tuliongea na uongozi kwamba anataka tufanye kazi gani, na tulipenda kwa sababu ameona mimi ni mtu ambaye nimekuwa na influence kubwa kuanzia mziki mpaka mavazi, especially kwenye kizazi hiki ambacho kinafanya vizuri, kizazi cha sasa, yani new generation. Kwa hiyo nimekuwa nikiangaliwa kwa pande nyingi sana, mziki na mavazi. Kwa hiyo tukawa tumefikia deal nzuri na nashukuru Mungu, imefikia siku, so we are good to go, na nashukuru kwa sababu pia inaongeza kwangu mimi kasi ya kuonyesha kwamba sasa tunaweza tukafungua milango mingine zaidi ya kibiashara, you understand? Kwa hiyo shout out to you. Kingine, nadhani mnaona kabisa nimeachia ngoma mpya, ngoma inaitwa Speedy as my first project nikiwa free as independent artist, na imekuwa ni watu wakuwa wamemiss sana ile back to back ya Country Wizzy, especially kwenye rap game. Nimekuwa niki inspire vijana wengi sana kwenye rap, na walikuwa wakipenda sana kuona zile back to back ambazo zimefanyikaga. Last time tulifanya 2017, so it's like 3 years now, 2018, so it's like 3 years, mpaka sasa hivi hatuja kuwa na ile back to back, na watu walikuwa nikipata comments nyingi kwamba watu wanataka ile rap irudi katika ile misingi yake ambayo Country Wizzy alikuwa anaifanya. So we good to go, na tumeanza na project ya kwanza, inaitwa Speedy, produced by S2 Keys, lakini video imekuwa directed na director GQ from Morogoro. Shout out to him, tumefanya kitu kizuri sana, and shout out to the whole team. Kama mlivyotambulishwa, mimi siwezi kuwa peke yangu, sababu naanza peke yangu haimaanishi niwe peke yangu, lazima niwe na team na malengo yangu, najua watu ambao nikifanya nao kazi itaweza kuleta tija kwangu, wanajua kile ambacho na kivision na kivisualize pia. So shout out to Big Sheshe, nimekuwa nikiwa naye kwa muda mrefu sana behind, kwa muda mrefu sana, lakini Jim Jamal nimekuwa naye kwa muda mrefu sana behind, like nilikuwa na watu wangu personal ambao tunaweza tukafanya kazi tukashauriana na wakajua namna gani tunasongesha hii vision yangu iweze kufika mbali. So shout out kwa hii team, lakini pia shout out to my brother Petit Mane, still naye yupo kwenye kampuni ambayo nataka niitengeneze ije kuwa kubwa baadaye inshallah, ambapo naamini kupitia huu mziki tutaweza kufika mbali na pengine baadaye tukasaidia watu wengine. So hiyo ni moja kati introduction ambayo nimekuja nayo. So asanteni sana na karibuni kama kuna swali lolote.
Okay. Ya kwanza hongera sana Kati.
Yeah.
Tunamwona Mr. Cadet kwa hiyo unakuwa ni kama ambassador wa Mr. Cadet
Yes, ni brand ambassador, officially brand ambassador wa Mr. Cadet, ambapo tumeingia contract ya miaka 3. Kwa hiyo nitakuwa nafanya naye kazi nikimaanisha kwenye upande wa mavazi na kupromote vitu vingi pia, na pia tunaweza tukaja na brand ambayo kwa sasa tupo kwenye mazungumzo mazuri. Kwa hiyo watu wategemee pia kuja na brand kubwa ambayo itamwakilisha Country Wizzy as official.
Kwenye uvaji wa suruali tusione jeans, ni Cadet mwanzo mwisho.
Unajua kuna kadi zingine zimekaa ki jeans jeans. Mimi nitawaonyesheni namna gani hizi nguo kuzivaa. Ndio maana amenichoose. Alijua kabisa kuna namna inabidi tuwaeleweshe, kwa hiyo I will show you what to do.
Umemshukuru Petit Mane, na wakati umetoka vile vile kwenye lebo yako ya zamani ya Konde, alikuwa ni miongoni mwa watu waliposti akakukaribisha na wakamwambia watu wakajua ndio unarudi rooftop na nini. Imekuwaje? Utakuwa ni rooftop ama ndio utaendelea kubaki mwenyewe na una plan vipi?
No, sitokuwa Rooftop, lakini Rooftop ni familia yangu. Shout out to my brother Tojo.
Pia ni mtu ambaye amekuwa nyuma mbele yangu na nyuma na mbele yangu, yani nikimaanisha way back na leo hii tunawasiliana na share naye vitu vingi sana. Na so yeye ni mtu ambaye pia tumeongea na akasema like now you need to move, uweze kuwa mkubwa, uweze kufanya vitu vyako. So ni kitu kizuri, na kwa sasa sitokuwa na management yoyote, bali mimi mwenyewe nadhani ni management tosha na tuko na vision kubwa sana.
Sawa, miongoni mwa vitu hivyo hivyo ambavyo aliviposti Petit ni pamoja na gari yako mpya, akasema ni gari yako ya unyama fulani hivi, baba mama watoto. Na tunakumbuka miaka kadhaa wakati upo hapo nyuma ulikuwa upo Konde Gang, ulipewa gari, bado akasema umepokonywa. Hebu ungetufafanulia kidogo, ile gari ilikuwa ni ya masharti ya kwamba utaitumia tu pale alafu itachukuliwa ama ilikuwa vipi?
Unajua cha kwanza, mimi nilihitaji kuanza upya katika career yangu, nilihitaji kuenda pale ambapo nilipoishia katika vision ambayo ninayo. Unajua kila binadamu ana vision yake, so nilihitaji kuanza upya, nikasema nahitaji nianze fresh katika kila kitu, you understand? Na nilikuwa ready because mimi katika makuzi ambayo nimekulia nimekuwa na experience. Watu wengi sana wanashangaa kwanza nimepataje gari ghafla, you understand? Nimekuwa na maswali mengi, lakini kwa jinsi ambavyo mimi nimepata elimu ndogo na kukutana na watu wengi sana ambao wametokea nchi mbalimbali katika ukuaji wangu wa elimu, nimeweza ku experience mtu wa nje anaweza akapanga plan let's say ya kuja Tanzania. Anasema mimi nataka niende mlima Kilimanjaro. Lakini anavyoipanga leo 2022 anapanga 4 years later, yani anajitengenezea hela nje ya ile kazi yake au mahitaji yake ya kila siku, kwamba natenga at least 10,000 kwa siku au 10,000 kwa wiki kwa ajili ya kuelekea Tanzania kwa ajili ya kufanya tourism na kila kitu, you understand? Kwa hiyo mimi kwa miaka yangu yote nimekuwa nikisave hela yangu ndogo ndogo, kwa sababu sio tu muziki. Leo hii naweza nikawa hapa, lakini kesho naweza nisiwepo au nikapata matatizo, muziki wangu usisonge mbele. So kama nikawa sijajipanga, na nimejifunza kwa watu wengi sana, mifano mingi sana, watu wanakuwa wajipangi, watu wanakuwa wa save pesa, wanatumia sana, mwisho siku msanii unakuwa ni msanii mkubwa ambaye heshima yako ni ndogo. Baada ya kupata matatizo unaanza kuomba msaada, unaanza kufanya nini. Kwa hiyo mimi kwangu nilitengeneza iwe kiupande mwingine kwamba nijiandae mwenyewe tangu niko shule. Mimi nimekuwa ni mtu ambaye na make pesa ndogo ndogo kuliko kubwa. Kwa hiyo hiyo imenitunzia mimi kwa muda almost miaka 7 kutengeneza pesa ambayo nimeweza kununulia gari yangu mwenyewe, you understand? Na hii ni gari yangu ya pili. Actually mimi nina Noah kama watu wanakumbuka, nina Noah ambayo nimemwachia mama yangu anatembelea, lakini pia hii ni gari yangu nyingine ya pili ambayo naimiliki rasmi. Yeah.
Thamani yake ni ngapi?
Ni milioni 21.
Sawa, Country. Na swali kwa kidogo. Kwanza hongera sana. Nimesema kuwa msanii wewe umekuja na spidi, shout out sana.
Yeah.
Lakini swali langu linaenda kwanza, wakati uko lebo ambayo imepita, kuna kazi ambayo umezifanya inaitwa Father, I think it's EP au ni album? EP, album tayari.
Yeah.
Ziko wapi? Ziko chini yako au ziko chini ya management ya Konde Gang? Lakini pia mbali na hivyo, uliagwa ni kwamba ulikuwa chini ya lebo ya Konde Gang. I think umespend miaka 2, 2 years.
Yeah.
Malengo yako yalikuwa ni nini kwenda kwenye lebo ya Konde Gang na umetumia miaka 2 ukatoka, mkataba umeisha tunavyoelezwa kwenye mitandao. Target ambayo ulikuwa umeifuata umeifikia, umeikamilisha, au baada ya kuona malengo ambayo umeyafuata hayajakamilisha, basi ukasema bwana, acha nisiendeleze mkataba, naishia hapa kwenye Konde Gang. Hebu tuambie target ilikuwa ni nini na umefikia?
Cha kwanza kila mtu ana vision. Kila binadamu naamini hapa wote tuliokuwepo mnaweza wote mkawa mnafanya kazi moja ya uandishi wa habari, lakini kila mtu ana vision yake baada ya uandishi pia, you understand? Namna gani atadevelop, namna gani atakuja kuwa mtu fulani. Kila mtu ana ndoto, nadhani akuja atakuwa yeye ana kampuni yake ya uandishi, akafungua blog yake, akafungua kila kitu. Kwa hiyo kwangu mimi it was a nice experience because nilikuwa pia naamini kwamba nahitaji kuwa na watu ambao wanaweza kasongesha mbele game yangu, lakini pia I never regret because nimejifunza, you understand? Nimejifunza vitu vingi sana, lakini mimi ni mtu ambaye nilikuwa nahitaji na imagine vitu vingi. Yani mimi ni msanii ambaye nikiimagine game yangu, nikiimagine speed ambayo niko nayo kulingana na type ya muziki ambao naofanya, unanielewa, na mwenendo wa career yangu ambao nataka iende, na kutokana na nafasi yangu ili nilazimu niweze kumove kwa haraka ili niweze kuenda kwa speed ya haraka ambayo nahitaji. Lakini pia unatakiwa uelewe ni kampuni pia ambayo inasaidia watu wengi, so pengine kuna watu wengi sana wana ndoto na wanaambiwa mlango mmoja ukifungwa mwingine unafunguliwa. So napotoka mimi nadhani ni nafasi watu wengine kuingia.
Kwa maana hiyo malengo yako hayakufikia.
Bado sana tupo na tunaendelea kuwafukuzia malengo, ndio maana tuko hapa, ndio maana tunaendelea kufanya hii kazi because
Sawa. Okay, sawa. Bado moja moja hujamalizia moja. I think swala la kwanza hujalijibu.
Kazi ambazo unazifanya chini ya
So kwanza kazi zote zipo chini yangu.
Okay.
Yeah.
Okay, mimi na swali. Nilikuwa naangalia video hapo nikanasikiza mashairi.
Yeah.
Title ya nyimbo ni Speed.
Yeah.
It's kinda like ulipotoka hapakuwa na speed ambayo ulikuwa nayo before. Na hapo umesema 2018 kurudi nyuma ulikuwa na back to back za kutosha sana. Kuna namna ulipokuwa ilikuwa na kuzuia wewe kufanya kazi na baadhi ya watu fulani na ile speed yako na malengo yako ambayo ulikuwa nayo, that's why umeamua ku quit ile contract.
Ndio maana nikasema like kila mtu ana mwenendo au ana vile ambavyo anajivisualize katika namna ambavyo anataka.